Hizo kambi ni zetu sisi na lazima tuweke kambi. Wao wataambia, na katibu bahati nzuri yupo hapa, katibu wa mheshimiwa mbunge yupo hapa. Kwa hiyo hata hawa watuambia walimu wakuu, leteni makisio yenu, na tunasema kabisa walimu sasa, mpeleke bajeti yenu kwa mheshimiwa mbunge, watakaa na mwakilishi na madiwani, hiyo bajeti ndio itosema waweze kukusaidieni kiasi gani kufikia kambi za watoto wetu. Kwa hiyo nilikuwa narekebisha hicho kile, mbunge aishasema wata kambi zao wao. Sivyo, wala hawawezi kufanya hivyo. Watatusaidia sisi kubeba gharama za kambi. Mgeni Haji napajua kidogo, na nataka kusema mnataka kuharibika, mnataka kujiharibia. Sio Mgeni Haji hii ninayojua mie. Mgeni Haji Amur, mashaallah, ndani ya jimbo la Uzini wasomi wengi mno, zaidi ya mara mbili wanapatikana Mgeni Haji. Lakini sasa mnataka kujiharibia, imekuwa kama walitaka mana wasalwa, alafu wakawa na wakera wakaomba kulima. Na nyinyi alhamdulillah, wapo walimu, madaktari, mainjinia na kadhalika na kadhalika. Lakini leo mshakuwa mnahesabu, hatutaki kuwasomesha watoto. Nimezungumzia swala la masomo ya ziada na kambi, lazima tuchangie kwa sababu hao ni watoto wetu, lazima tuwagharamie. Na serikali bado haiwezi kufanya hayo mambo, itafanya inoweza. Alhamdulillah, mabuku tunagaiwa, walimu na vifaa vingine tunapewa, lakini kuna vitu lazima tusimame wenyewe. Darasa la saba ili kupasi mtoto ni tatizo kubwa, ni kazi kubwa, sio kazi rahisi rahisi. Tumepasisha watoto karibu 68 jimbo la Uzini, mashaallah, haijawahi kutokea, lakini wanaume hawafiki 20. Msiba, kilio, na hapa wanaume wapo kidogo, hawafiki 20, jimbo zima watoto 60 na karibu 70, wanaume hawafiki 20. Nyie ndo angalau hii jambo hapa mmepata 4. Uzini watoto 13, hakuna mwanamume hata mmoja. Mchangani 13, si mwanamume mmoja. Kiboye si 6, mwanamume mmoja. Jimbo zima hawafiki watu 20 wanaume katika watu 68. Huo ni msiba, hayo ni majanga. Ndio wale tulia nao, nazi haikai, ndizi haikai, mbuzi kachinjwa, ng'ombe wangu kaibiwa, kaanguka na boda boda. Boda boda inakuwaje uso kwa uso? Hapa na kule, mada na asali, unaona mtu boda boda huyu anakwenda huku anakwenda huku, anapigana uso kwa uso, inakuwaje? Ndio tulivyowatengeza. Kwa hivyo kina baba, mimi siku zote nikasimama hapa na kwambia ni nyie, kwa sababu ndo masuuli. Kina mama wako tayari hapa, lakini sisi kina baba ndio mtihani. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, pia nawaambia sana, kambi jamani, kambi, ili useme kambi ya watoto inapowekwa, watoto waweko hapa wamalize mambo yao hapa. Sasa hujitia mimi sina uwezo, nitamletea chakula. Kwa hiyo chakula mletea vipi? Umekiokota? Mambo ya kambi yamalizwe hapa. Tukaanza kuwaletea watoto chakula, tunachanganyana, tunawachanganya watoto wengine, hatuko vizuri. Mimi hupenda sana kusema, mwaka jana nilikuwa na mwanangu hapa, kaletewa chakula pilau nyama kwa mchele, maana yake nyama nyingi kuliko mchele hapa kaletewa, haitambui ile kutoka wapi. Maana yake nini? Tumeruhusu wazazi waje shule, tukifanya tunafungua milango. Wengine wana vitu vyao, wana mambo yao, hatupendani. Yule jirani yake anataka asifanikiwe, yule mtoto wa ndugu yake asifanikiwe, ya makelele, skuli zinaharibika, skuli chafu, tunachangia kuziharibu shule. Skuli moja ndani ya jimbo hili la Uzini, mtoto kapelekewa sembe kwao, kupikwa sembe, kapelekewa ndani ya poti, kutoka kwao mpaka kufika skuli Limegeuka sembe, lishakatwa tonge kabisa, ikifika inu yale poti zima tonge zimekatwa mwaka jana. Kwa hivyo ubakhili wetu huo ambao mimi siuoni. Kwa hiyo kile cha kuletea kilete hapa. Ushauri wangu jamani, kambi iwe hapa. Tunaposema kambi iwe hapa, mwanafunzi amalize masuala yake hapa, kwa sababu huu ni mwaka wa kutumia. Tutumieni kwa maslahi ya watoto wetu. Hizo hesabu zetu hizo zinatuharibia mashule mengi huko. Tukiweka kambi, maana yake nini? Wazazi hapa itakuwa mwiko, kaja siku moja tu kumsikiza mwanawe, kamletea sabuni, biashara imekwisha. Wakati mwingine hata atampa ndugu yake, lakini anasema Amuri, njoo hapa, kumbe ana vizuu vyake anataka kujaribu. Kwa hivyo wazazi, na saa zangu kubwa sana, tuwekeni kambi.